Kuna huu tena nani, ni nani huyu wa Marekani? Huyu mimi namuongelea kila siku.
Gaspar.
Gaspar. Gaspar kama ananisikiaka lakini asikuwa anafanya ignorance. Tusaidiane mon cher. Mimi na Tusaidiane.
Akusaidie.
Sio kama unaelewa Kiswahili bien. Tusaidiane. Mimi ni mufere avancer na yeye. Asingilie mambo ya mabibembe na kuiba mama style ya ba Nigeria. Yeye ni mubembe kwa ni mkongomani. Aimbe na style nyingine ya Kongo kama anajikuta kule ni msanii. Dogo bado anakosea vitu wengine, usikue msanii wa style moya.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kama ushauri kwa huyu dogo ambaye amekuja hapa J Dala? Wewe unahisi labda akiimba na nani kwenye mazingira haya kidogo tunaweza tukapata kitu kikubwa kama hit song?
Aimbe na Prof Dickson, asimbe na kasani kokote. S'il vous plaît. Aimbe na Prof Dickson. You my darling, you my darling, you my darling, darling, da. You my honey, you my sweetie, you my darling, darling, da. You my darling, you my darling, you my darling, darling, da. You my honey, you my sweetie, you my darling, darling, da. Chu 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 me, chu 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 me. Zuchu apimani hata na msanii wangu. Msanii wangu anajieneza papa. Au yamuona live. Huko namuona kwenye media lakini ayasimama. Subiri wakati video itatoka. Commentaire zenu mtabaki nazo.
Sasa hivi mmeshaingia location na kushuti mkashuti.
Hatujaingia location ila tushamaliza kazi ya audio hapa. Nadhani semaine hii, semaine samedi tunaanza mambo ya shooting.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mtu ambaye of course yupo mbele ya screen ya kamera zetu anaitwa Prof Dickson, ambaye kidogo kwa muda mrefu tulimisi. Leo tunazungumza naye kwa machache tu kutaka kufahamu labda kipi ambacho pengine kipo nyuma ya pazia kuhusiana labda na ukimya wake kwenye game na mengine. Habari yako ndugu yangu?
Mimi niko bien papa.
Salama hupo?
Salama huko baba yangu baba.
Naona unagusagusa kompyuta.
Ya, tunachezea binyangalakata vike teknolojia shabadilika, inabidi tuingie paka mu teknolojia. Ya.
Sasa hivi uliamua kuwa mtu wa mambo ya technology.
Ya, tunaamua kuwa watu ya teknolojia vike tunayo monde leo ni monde cellulaire, inabidi vitu yote bibadilike, bichange donc.
Hapa unafanya nini kwanza kidogo tuanzie kwa hapo ndugu yangu?
Hapa papa, unasikia watu wanasema kama kule kunenda pepo enda nabo. Naamua kwanza kuandika, niko na compose hapa wimbo wa Kiingereza juu albumu yangu ambayo atatoa hii mwaka itakuwa ni albumu ya Kiingereza.
Ya Kiingereza. Kwa hiyo unaamua kwenda to the world. Ni Ebembe to the world au yako ni ya Kiswahili?
Papa, acha kunitaia mambo ya Ebembe to the world. Ebembe to the world ya wapi papa? Sema muziki to the world.
Muziki.
To the world.
Tokos music.
Merci papa. Sio nitaia mambo ya Ebembe to the world. Nani mubembe mwenye atendesha muziki kuwa to the world? Haya kuwepo papa.
Wewe upendai kutambulisha labda Ebembe to the world?
Mimi siko mubembe. Mimi siko mubembe, siwezi kutambulisha hiyo muziki yabo. Mimi naimba muziki yangu ambayo inanikuia, naimba français, Lingala, mpeka Kiswahili, na hapa naamua kucompose binyangalakato ya Kiingereza papa.
Kwa ni Lingala to the world.
Lingala to the world neto.
Au Chiluba au Kikasai au Kikongo to the world.
Chiluba to the world, Lingala to the world, français to the world, Kiswahili to the world.
Hiyo sijawahi kuisikia kwenye masikio yangu. Nafikiri wewe ndio utakuwa msanii wa kwanza kabisa kutambulisha hizo lugha to the world.
Ya, mimi ndio takuwa wa kwanza na nisha kwa deja wa kwanza sababu kulinya amba niko ambako iko natembelea sijaona mtu mwingine ambaye atafikia mulevu ambaye mimi nishakuwa nayo. Ya, vraiment.
Watu wanasikilizaga maneno ya mtu, lakini pia wanaweza wakawa na kitu chochote cha kujadili kuhusiana labda na maelezo yako. Mtu anaweza katamani labda mbona kidogo si angetupigia ka freestyle kidogo ka Kiingereza tusikie angalau wimbo gani anao utunga pale.
Yaani unapenda ka Kiingereza?
Yes, kidogo ka freestyle tu kadogo.
Mimi siamaliza kucompose papa, sio bado niko mu travail hapo, nikuta tu brusquement niko mu boulot. Tafanya je? Bado kwanza niko naandika papa.
Sawa, turudi kwenye uhalisia wa kazi sasa. Kuna kipindi fulani hivi hapa katikati ulikuwa kimya. Huu kimya wako labda ulikuwa unatokana na nini ndugu yangu?
Ukimya wangu ulikuwa na tokea na kwa kuleta shambulizi ama tukio moja kubwa ambayo tastua dunia na nafasi ambayo tunaishi, sababu dernièrement hapa tuyapita tani semaine présenter msanii wangu wa kike kutoka Kongo pale vile anaimba tu français na Lingala na yeye. Batu wakaongea vya mingi, no hawezi kufanya vizuri vike hapa watu wanaongea Kiswahili. Heureusement alikuwa souple sana, Alikuwa ni mtu anaongea kali ba convaincre ça non. Il y a des fois même ici en Tanzanie tunasikia mamuziki ya bafali, ya bakina nani, ya bakina nani, lakini banatafutaka ile melody kali na muziki yako iko je ya.
Kwa ulimleta msanii wa kike kutoka Kongo. Anatokea Kongo sehemu gani sasa?
Anatokea Kongo Uvira njo anatokea, ndio.
Uliamua kumhamisha, alikuwa anafanya kule au ndo anakuja kuanza kufanya sasa hapa?
Hapa anakuwa kwenye shule sasa ya muziki kwa Prof Dickson.
Lakini kule alikuwa anafanya.
Kule alikuwa kwa masomo, alikuwa anasoma. Nikaonana na FB, akaniambia hapa, tukaandikiana, akaniambia kama atakuya, nikaona kama huyu mwanamke yuko serious uso ate, asema no, mimi napenda style yako ya kuimba, donc nakuwa tufanye kazi. Ama grande surprise nikamwona mtu anafika ya na huyu.
Anaishi kwako? Au labda yupo sehemu huko?
Nadhani hiyo swali iko ngumu.
Maana ma CEO ndo waga wanamiliki wasanii wao.
Ya, inabidi ni mumiliki. Ya,
Yupo, upo naye.
nipo naye na natamba naye. Ndiyo.
Sawa bana, wewe unaonaje kwanza upinzani wa hapa? Alafu tena unamuongeza msanii wa kike ukizingatia pia wasanii wa hapo hapa kina Zuu, Dogo Zuu, eh?
Papa baingie shule ya muziki. Sababu msanii ambaye analeta njo fimbo baba yangu. Juu nilibachapa mi Prof Dickson abakunielewa. Naamua kubaletea sasa kanu. Juu le fille ni fille ambaye ko representable, ukimwona hata mwenyewe sema oui, c'est ça la star. Star wa kike n'est pas égal à star wa kiume. Juu star wa kike inabidi kwanza unamwangalia formation physique. Kama ataweza kusimama mbele ya batu, mbele ya stage, gisi atavyo perform, nani performance yake, wanaangalia kila kitu kyote. Bajifunze sababu tukiangalia ide, si balileta wasanii wawili ide kule vile.
Tiki alileta wasanii wawili.
Mimi sijamtaya lakini nasema ide. Waleta mambulukusu yabo ile wawili hapa. Je, na usi walileta moya. Sasa Prof Dickson anasema bafunge kikwembe.
Lakini pia Bob naye amemleta msanii mwingine wa kike.
Sijawahi kusikia jua kwangu mimi nilimpresente na alimpresente kunifanya conference de presse nikampresente. Lakini hata ule wa Bobo apimani na huyo wa kwangu. Jua kwangu anajieneza papa.
Huyu wa kwako yupo vizuri, kimwangalia shape nini kila kitu.
Papa, sijaona msanii wa kike ambaye atapimanishana nao. Kwa watu sanii tu tote wa kike sijaona papa.
Ukiachia labda masuala ya kusema kwamba huyu hapa yupo vizuri, unaweza ukachukua kiungo gani ambacho labda kwa upande wako unajivunia kwamba huyu hapa msanii wangu kwa hichi yupo vizuri.
Kwanza formation physique. Ukiangalia gisi mtoto anavyoikaa pua, mwanya, unaangalia kwanza sura yake, ukiangalia tanjo nini shape. Mtoto alienda shule papa.
Kuna namna pia unakuwa unamtamani labda kama zile za Mondi na Zuchu.
Zuchu hapana kitu hapo. Zuchu pana kitu hapo. Zuchu apimani hata na msanii wangu. Msanii wangu anajieneza papa. Au yamuona live. Huko namuona kwenye media lakini ayasimama. Subiri wakati video itatoka. Commentaire zenu mtabaki nazo.
Kwa sasa hivi mmeshaingia location na kushuti mkashuti.
Hatujaingia location ila tushamaliza kazi ya audio hapa. Nadhani hii semene samedi tunaanza mambo ya shooting.
Mmefanya naye kazi kwa pamoja kwa featuring au
Yani nimefanya naye kazi kwa sababu ni mpushe. Si unajua bado ni msanii na yuko kwenye nani yangu mie ambako we
lebo?
Fondation yangu ndio ni fondation ambayo nilicreate. Mimi si italeta mambo malebo ya malebo yuko analeta madesordre, banachambana huku banatoka banaongea yote kwa malebo. Mimi naona sasa hamuna, niliamua kuleta fondation. Fondation wewe umeona elewa mambo ya foundation koma gisi watu watajiépanouir na kazi ya carrière solo.
Ina maana msanii wako yupo kwenye foundation.
Yeah.
Umemsainisha mkataba?
Mkataba amesha saini kweli.
Mkataba fresh fresh. Sio kwamba uko kesho kesho kutwa tutakuja kusikia Prof Dickson anazinguana na msanii husika.
Siwezi kuzungana naye sababu mimi najua koma eko na koma kuna mikataba ambayo niliingia yeye mkataba tena na familia tena. Familia ilikuwa pale vile na sisi pale tukaenda kama staff tukaongea tukamaliza kila kitu kyote.
Fresh sana. Lakini pia sijui kama una taarifa kwamba hapa kidogo tumepokea ugeni, msanii mpya amekuja kutoka Malawi anaitwa J Dala huyu msanii. Sijui kama unasikia hizo taarifa au.
Mimi namusikia ule peti anakuya lakini ache kululuma. Ache sana mambo ya kufuatilia fuatilia ama kuongelea kuongelea tusanii twake twa umu juu sababu asiwe kupotea na ipepo ya umu. Ule gisi nivyo tu ulinitumia linki nilimfuata eko bien.
Na kitu ambacho ningelimuomba petit atone si bakubwa pour que tumufaire avancer. Unajua mtoto akumalisha na mtoto mwenzake, anakumalisha na mtu mkubwa. Asinge mu style ya kibembe. Tusimbe imbe tu malugha ya asili. Tuimbe na malugha ambayo iko internationale. Kama na yule anglais itakuwa vizuri sana. Mimi tapenda sana imbe hata anglais kuliko kuimba mambo ya bibembe. Mpe Swahili anaweza kuimba Swahili itamusaidia sana pour que si tumsaidie kumufikisha mbele na sio na kiburi. Asiwe na kiburi, aangalie nani ambaye ana étoile ya kumfikisha mbele. Juu unaweza kusaidiwa na mtu ambaye ayui umuhimu, ambaye mtu anaropoka ropoka kuongea ku media. Huyo mtu atakudharau sana, sababu huyo msaada wake ana maana. Akijiona kwenye media anaongea ule nishamsaidia huyu hivi na hivi, mimi ndio nabeba, yani mimi ndio nabeba sehemu yote, mimi ndio msanii mkubwa. Hako kwake msanii mkubwa. Miziki tuko nafanya hapa leo ni pepo ikikuangukia leo, kale kapepo kakiangukia sasa leo hii mwimbo wako anaikubali, mafans wote wanakimbilia kwako. Kesho tena mimi Prof Dickson tafa kitu kikubwa ambacho mafans ambacho kitabangia kwenye roho batakimbilia kwangu. Asibaendelee sana kubaongelea sababu mimi hapa siaona msanii mkubwa kweli. Gisi na muvyomuona ule dogo eko vizuri. Sisema kibongo mimi ama mimi sikuwa kinalanda kumedia. Kuna huu tena nani, ni nani huyu wa Marekani? Mimi namuongelea kila siku.
Gaspar.
Gaspar. Gaspar kama ananisikiaka lakini asikuwa nafanya ignorance. Tusaidiane mon cher. Mimi na tusaidiane.
Akusaidie.
Sio kama unaelewa Kiswahili bien. Tusaidiane. Mimi ni mufere avancer na yeye. Asingile mambo ya mabibembe na kuimba mama style ya ba Nigeria. Yeye ni mubembe kwa ni mkongomani. Aimbe na style nyingine ya Kongo kama anajikuta kule ni msanii. Dogo bado anakosea vitu wengine, usikue msanii wa style moya. Sio kama unaelewa vizuri. Gaspar na yeye aimba kule na mutapaka, lakini kuna vitu ambavyo anakosea. Ni msanii ambaye mimi napendaka selo rhythm yake. Sasa anaibia sana wa Nigeria. Ndio niko namwambia Gaspar, batu wanafanya connexion. La musique c'est la connexion. Usijivune asema oh nishakuwa hivi na hivi, négatif mon cher. Yo za Congolais, twende na style ya bakongomani. Si ni msanii. Inabidi akwe na mimi kwangu mimi nimupushe sasa. Nimufaire avancer. Ayu asentir, ayu muziki kuimba style zote, rumba, sebene,
Generique hizi.
merci. Après tunaenda couper décalé Afro Congo bile biote bile naenda na moyo sasa, lakini Gaspar papa akitutilia beat Afro Congo tamupiga chini ule petit.
Atakimbia.
Atakimbia papa, yani atashinda hata kubeba mic sababu haya ibizoea.
Sawa, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kama ushauri kwa huyu dogo ambaye amekuja hapa J Dala? Wewe unahisi labda akiimba na nani kwenye mazingira haya kidogo tunaweza tukapata kitu kikubwa kama hit song?
Aimbe na Prof Dickson, asimbe na kasani kokote. S'il vous plaît. Aimbe na Prof Dickson, sababu Prof Dickson c'est quelqu'un qui a un peu marché, eko civilisé par rapport aux autres là, bebe wanajivunisha. Il y a des fois paka tusanii twengine leo nasikia kama licho linakuluma unaandika mtandao kama jameni muniombe maombi licho linaniluma. We msanii. Uko msanii wa wapi? Unapata matatizo kaa nayo. Ambia bale ba mastafi bako sio kuitia zarani, unatafuta msaada. Ce sont les, comment je peux les appeler? Bakalombare, batu bakalomba lomba. Unanielewa vizuri? Anaandika pale jameni, mimi nalazwa na tena kanyola kustati. Jua nini bamusaidie kantu kubianza franka. Mufanye kazi petit. Mimi nasemaka kweli papa. Ile ni façon ya kulomba franga. Ushasikia hata mimi hata siku kwa stati yangu naandika kama jameni niko matatizo. Eske mimi Prof Dickson nakosa matatizo? Mimi niko nayo. Lakini utasikia kanyangala tote nasikia licho jameni mniombe maombi. Maombi? Ama ni façon ya kuomba franga. Na hapa batu bandugu yetu wa mabulanjo beko na baletea mabicho ya hivyo. Msanii anafanyaka kazi, sio tu pa kazi ya kuimba. Mwache kulomba lomba. Mwache jitaka mko wasanii bakubwa. Siku nyingine naona stati yako natia kanyola natuma polisi ya kushike we.
Sawa, Prof Dickson, kwa kumalizia, tunajua watu walikumisi ka freestyle kwa wimbo wako mmoja miongoni mwa zile ngoma ambazo uliwahi kuzitoa hivi karibuni na zile za zamani. Freestyle ya wimbo wote ule. Sana sana sijui ni Monetre. Lakini pia ndugu yangu ungetoa hata miwani basi watu wakumisi. Miwani unatoa miwani kidogo.
Tuko mwezi Ramadhani baba. Ni mwezi mtukufu huyu. Tuko mkareme.
Hakuna namna ya kuimba au?
Ah, namna kuimba iko lakini basi nione macho papa. Yeah.
Mwezi Ramadhani hawatakiwi kumuona mtu macho yake.
Yani hata kutoka mimi ni probleme papa. Yeah, yani yeah.
Basi hivyo hivyo freestyle.
Unapenda freestyle ya muziki yote.
Muziki wowote ule.
Soit sa présence.
Je suis erré comme un poisson dans l'eau. Je n'ai jamais trahi, je suis le diable. Je ne t'ai jamais foutu le dos. Si j'ai fait du mal, je demande pardon. Tu ne dois pas m'oublier. Tu es à moi, je suis à toi. Pesa loboko, simba loketo, yoza kitoko, na bolingo. Ça c'est bon, ça c'est bon, ça c'est bon, ça. C'est bon ça, c'est bon ça. Ça c'est bon, ça c'est bon, ça c'est bon ça. C'est bon ça, c'est bon ça. Ça c'est la voix de Prophète Dickson. Bandugu, niko mwezi Ramazani, ni mwezi mtukufu. Pour les catholiques banasema tuko mukareme. Ciao.
Chao chao.
Merci papa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.